Kocha Juma, mechi imemalizika, ushindi wa mabao 2-0, mabao ya dakika za jioni. Nini ambacho kilitokea kwenye huu mchezo hasa kwenye eneo la kiufundi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha salama, na kubwa zaidi tumepata matokeo yaliyokuwa mazuri. Nilisema toka awali kwamba hizi mechi itakuwa ngumu, mechi zote zilikuwa ni ngumu, mechi zote mpaka tunamaliza ligi ilikuwa ni ngumu. Angalia, sisi tulikuwa na mahitaji ya kwetu na tuliocheza nao walikuwa na mahitaji yao. Tena utaona wao walikuwa wanataka even single point kuweza kutokwenda kucheza playoff. Kwa hiyo utaona mechi ilikuwa na ushindani kwa sababu kila mmoja alikuwa na mahitaji yake. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, tumefikisha tulikuwa na michezo 9. Katika michezo 9 tumeshinda michezo 7. Tumekwenda sare mara 2. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimeonekana, lakini kubwa tushukuru chochote tulichokipata. Siku zote hata kidini usiposhukuru kwa kidogo hata kupata kikubwa utashukuru. Kikubwa tujipange. Tujipange kwa maana kwamba tujue wapi tulikosea, wapi tuliteleza na kwa nini tuliteleza. Naamini kabisa uongozi watalichukulia jambo hili kwa uzito unaostahili, kwa sababu kuna vitu ambavyo vitabidi virekebishike, virekebishwe ili tuone kwamba msimu ujao basi wale watakaojaliwa kubaki tutakwenda timu ifanye vizuri. Lakini kubwa ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hili, tumemaliza ligi salama, wachezaji wamemaliza ligi salama. Tumechukua nafasi ya tatu. Haikuwa lengo letu, naamini kabisa klabu kama klabu ilikuwa na malengo yake, hatukufikia malengo yake, lakini lazima tujiulize kwa nini tumefikia huku. Na kama tukijiuliza tumefikia huku, naamini kabisa tutapata majibu yenye uhakika. Basi yale majibu yenye uhakika basi tuyafanyie kazi ili mwisho wa yote msimu unaokuja tuweze kufanya vizuri.
Chini yako kuna michezo 9 ambayo umekabidhiwa timu, nini ambacho umekiona na pengine nini ambacho labda wewe unaweza ukazungumza eneo la kiufundi kuelekea kwenye season ijayo?
Kitu ambacho nimekiona ni kwamba tulikuwa tunahitaji tupambane ili tupate nafasi. Lakini kwa wachezaji, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru. Kuwashukuru sana sana wachezaji ambao mwisho wa yote tumefika hapa tulipofika. Lakini kuna vitu ambavyo tutaweza kuzungumza na uongozi kuona jinsi gani ya kufanya ili next season basi vianze mapema. Hii spirit ya kushindana ianze mapema. Tuanze kushika vitu mapema. Naamini kabisa mwisho wa yote tutafika kule ambapo tulikofika. Siku zote kuteleza si kuanguka. Naamini kabisa uongozi wanaliona hili, wanayasikia haya. Kwa hiyo naamini kabisa mwisho wa yote watafanyia kazi kwa ukamilifu kabisa kama Simba ninavyoijua. Naona kabisa mwisho wa yote nadhani next season tutakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufanya vizuri zaidi.
Asante sana.
Asante sana.